Kikubwa zaidi niwape moyo watumishi, mmefanya vizuri kipindi hichi, niwape moyo kabisa. Sasa twendeni na spirit ile ile kwanza ya upendo, maana bila upendo hakuna mafanikio yanaweza kupatikana. Leo hii tumeweka rekodi ya heshima kubwa katika ofisi hii. Siku zote tunazungumza kwamba kutatua hoja 11 za Muungano. Safari yetu tunakumbuka tokea mwaka 2006 tulikuwa na hoja 25. Mwaka 2010 zilitatuliwa hoja 2 za Muungano, zikabaki hoja 23. Mwaka 2020 zilitatuliwa hoja 5 za Muungano, kwa kufanya hoja 7 za Muungano zilitatuliwa. Lakini kipindi cha mwaka mmoja kutatua hoja 11 ya Muungano, kubakisha hoja 7 kati ya 21 kati ya 25. Hongereni sana watumishi, mmefanya kazi kubwa sana. Lakini tumepata mafanikio makubwa katika upande wa mazingira. Swala zima la kuhakikisha kwamba uzinduzi wa masuala mbalimbali ambayo yamesaidia sana katika kuitengeneza ofisi hii kuwa mahiri katika utekelezaji wa majukumu yake. Jambo la kwanza, kuhakikisha mchakato wa sera ya mazingira ya mwaka 2021 kukamilika na kuzinduliwa rasmi tarehe 12 mwezi Februari 2022. Hii ni faraja na heshima kubwa sana kwa ofisi hii, kwa lengo kubwa hasa katika utekelezaji sasa masuala ya mazingira ambayo mwanzo mambo mengine yalikuwa hayajaainishwa katika sera ya mwanzo. Hili ni jambo lenye manufaa makubwa sana na faraja kubwa sana. Katibu Mkuu, nikushukuru sana kutuongoza mpaka kuhakikisha kwamba katika upande wa watendaji tumepata sera ya mazingira. Lakini mwendelezo wa masuala mbalimbali ya kimazingira, utekelezaji wa miradi eneo la kwanza, lakini swala zima la utekelezaji wa swala zima la kampeni hizi kabambe ya usimamizi na usafi wa mazingira. Leo hii tunashuhudia kwamba Watanzania sasa wameshaanza kubeba ajenda ya mazingira kwa upande wake. Swala zima la upandaji wa miti kwa upande wetu limeendelea kuwa na faraja kubwa sana na mafanikio makubwa sana. Wanaofuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo vya habari, leo hii ajenda ya mazingira imekuwa ajenda kubwa sana.